Kama vile wewe unaonewa, tunakosana. Hivi nyumba yako toka umeijenga enzi za mkoloni, umejenga nyumba yako hiyo toka enzi za Waarabu, toka kipindi hicho cha mikonge, toka kipindi hicho viwanja vinauzwa shilingi 800, toka miaka hiyo umejenga nyumba yako enzi hizo. Ramani ya nyumba lazima nyumba iwe na milango miwili, yaani kuna mlango wa huku na kuna mlango wa uwani. Miaka hiyo umepangisha wapangaji toka ingia toka ingia, miaka yote, mpaka yule fundi aliyewahi kukuwekea wiring ya umeme kwenye nyumba yako alishazeeka. Hiyo nyumba yawezekana ilikuwa ya marehemu baba yako, ya marehemu babu yako, uliachiwa ya urithi au ni ya kwako wewe mzee unanisikiliza hapo. Unashindwa hata siku moja kusema umepewa pesa ya wapangaji, ukasema ngoja nimuite fundi wa umeme aje apitie chumba kimoja kimoja cha wapangaji, aangalie, afanye na marekebisho, aangalie waya zilizochoka, aangalie soketi ambazo zimechoka, aangalie wapi kunaweza kuwa kuna hitilafu siku za usoni, aangalie sehemu gani kuna fuse inalegea, aangalie hii waya inayotoa umeme kwenye hichi chumba kupeleka chumba kingine, kuna sehemu ilikuwa imeungua, kuna kipindi tuliungaunga hiyo waya ikasokotwa sokotwa, tukawa tunasema hapa mwangalie, msije mkashika hapa, mwambie watoto tuangalie, abadilishe kidogo, kuweka nyaya zingine mpya. Hakuna. Wewe mzee ukipokea hela basi unataka kuua watu. Sasa watu wakichomeka nini sijui pasi ya umeme chumba cha tatu kule inazima umeme.
Nyumba nzima inazima tu.
Kuna nini? Luku imesha nini nini? Harufu mwanzo kile harufu ya kuunguaungua kitu. Mnaanza kuangalia shoti imetokea wapi? Vyumba viko 18, vyumba viko 12, mnaanza kutafuta shoti iko kwenye chumba gani? Ukiangalia vyumba vyenyewe wiring iliyofungwa ya mwaka 40 huko, waya zimeshaisha, waya zimeshalainika, waya zilisokotwa sokotwa zikapachikwa humo, zikafungwa fungwa na mifuko ya plastiki ambayo ishapigwa hadi marufuku. Yaani mpangaji akipanga kwenye nyumba yako, kitu cha kwanza unamwambia angalia watoto wasishike hapa, hapo huwa kuna shoti hapa. Sasa kama kuna shoti, wewe mwenye nyumba, kwa nini usiite TANESCO, usiite mafundi wakabadilisha?
Mhm.
Kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani hulipwi? Eti nakuuliza hulipwi? Sio ulipwi. Yaani mtu amenunua labda rice cooker, kuiwasha tu imeungua. Unakuja kusikia mwenye nyumba anasema hii nyumba yangu waya wake ni mdogo sana kupitisha umeme, hauhimili mavitu ya kuingiza yenye ukubwa wa umeme sana. Sasa hayo ndio yanaleta shida. Sasa unaona umeunguza, hukuniambia mapema. Sasa kwa nini usitengeneze mazingira ya kuboresha nyumba yako, wiring za umeme zikawa za kuweka pale, kufanya kwamba mtu akileta friji itawaka, mtu akileta pasi itawaka, mtu akitaka kufungua sijui generator, akitaka kufungua kitu gani kinawezekana, kwa sababu hao ndio wapangaji wako. Umeng'ang'ana, yani unaingia kwenye nyumba mpaka unajiuliza hivi hii nyumba shoti ikitokea tunajua. Kwa sababu hata kuangalia tu fundi mwenyewe atapitia wapi, hajui anapitia wapi.
Changamoto.
Juzi tu hapa Moshi, eneo moja huko linaitwa Soweto, wapangaji 9, nyumba ya mwenye nyumba imewaka moto, wapangaji 9 wote wakakosa pa kukaa. Shoti ya umeme, chanzo kinasemekana shoti ya umeme. Sasa kama chanzo kinasemekana shoti ya umeme, nyumba imeungua ikashika chumba hiki, ikashika chumba hiki, ikashika chumba hiki, nyumba imeteketea, wapangaji wale wote wameunguza vitu vyao, wameunguza nini, wamepata hasara na nini na nini. Ni kwa sababu mwenye nyumba hupati muda wa kukarabati nyumba yako. Yaani wewe unachotaka kuja kuangalia pale majani yameota, haya majani vipi haya majani, hakikisheni mnafyeka fyeka haya majani, punguzeni punguzeni hii miti, hicho tu. Hicho tu. Watu wanaunguza vitu vyao bwana, watu wanapigiwa shoti ma TV yao. Yaani mimi naona kama vile liloko moyoni bado halijaisha, ila muda ndio umeisha. Kesho bado kuna vitu vingi sana wenye nyumba. Mimi kesho bado naamka nyie hapa tutakuja kutakata hapa tunaongezana tena.
Mm.
Bado mimi halijaisha. Yaani nilikuwa nina jambo zito sana.
Hivi unajua hata wewe unaweza kuja kuwa mwenye nyumba in the future.
Lazima niyatekeleze haya. Lazima niyatekeleze.
Ah, bana we.
Wewe bwana sikiliza bwana.
Kwenda bwana.
Wewe huwezi kuwa mwenye nyumba kwa sababu umeshapangisha hela, umeshapangisha wapangaji, basi ikipatikana hela wewe unakula.
Ehe.
Ile nyumba sio ya kwao. Ile nyumba ni ya kwako wewe. Kwa hiyo wewe ndio mwenye mamlaka ya kuhakikisha ile nyumba yako.
Sasa wewe una kila siku vitu vyako vitakuwa vinaungua, ujiongeze.
Kwa mimi nifanye nini mpangaji?
Tengeneza bana, ita fundi tengeneza.
Hivi sikiliza.
Anaishi nani humo?
Shida sio hiyo. Shida tunakaa nyumba labda wapangaji tuko 6.
Mm. Ehe.
Sawa bwana.
Mm.
Kuna shida inatokea ya umeme, hamjui hata imetokea wapi. Sasa acha ile imetokea kwangu. Hiyo imetokea sana, naweza hapa socket hii imeisha, hii socket linaning'inia.
Yaani socket imeisha, mwenye nyumba akutengenezea kweli, alikuwa anaitumia nani?
Socket hiyo haina shida. Hiyo haina shida, socket imeisha ile na nini, nitatengeneza mwenyewe, nitanunua, nitaweka socket bei nafuu, balbu sijui na nini imeleta kinini hicho, unaweka. Sasa jamani, nyumba kila siku shoti.
Mhm.
Kila siku tunalala giza. Kwa nini usitoe hizi wiring ukaweka mpya?
Mm.
Wewe unashindwa kutoa hizi wiring ukaweka mpya?
Gharama zake unazijua?
Sasa wewe ndio nyumba yako, kwani nyumba yako tu sisi? Basi tukalishe wapangaji tuambie jamani, ili tufanye hili tukae sasa kama bwana jamani, hebu tufanyeni hili, tutakatana kwenye kodi au tufanyeni hili tuepushe haya mambo.
Mkiongezewa kodi.
Sasa hiyo nyumba yako, mimi nikihama na kuachia nyumba yako na wiring mbovu, siku imeungua, kwani inakuwa hasara ya nani?